Na nakukaribisha tena kwenye session hii ya pili sasa ambayo itakuwa ni rasmi sana. Master yuko ndani ya mjengo tayari na timu iko ready, au sio bwana? Yes, timu iko poa vile vile. Kwa hiyo nikwambie tu kuwa Master ameweka naye rekodi yake bwana, amefika nusu saa kabla ya interview na anajua ana hasira sana Master. Kwa hiyo congratulations Master. Ni sifa ama ni CV yake ambayo haitafutika tena, na kadri vizazi vitakavyokuja vitakuwa vikiangalia hiyo kama ndiyo sifa yake. Sasa huyu pamoja na vyote hivyo, lakini ametupatia heshima, amekuja nusu saa kabla. Kwa hiyo tuna mambo ya kujifunza pia. Eh bana, give it up kwa Ambwene Yesaya.
Toyoyo.
Hey, Master. Karibu bwana.
Shukran, mambo vipi?
Karibu sana bwana. Hivi hizi rekodi nilizokuwa nazitaja ziko sahihi eh?
Inabidi Wikipedia, I think umeangalia Wikipedia, sio?
Ah, sehemu nyingi.
Sehemu nyingi.
Sio Wikipedia peke yake. Yaani kuna chochoro fulani, mitandao mingi ambayo
Yeah. Kwanza na awards, niko na awards kama 30 plus
zimezidi hapa kwa hiyo.
zimezidi, na kuna sehemu zingine ambazo nilishinda kuacha hizo sehemu umezitaja pia kuna Ghana pia.
Na Ghana eh?
Yes, Ghana pia nilishinda pia.
Okay, na Ghana, okay. Hiyo haikuorodheshwa au kuiorodhesha hiyo.
Yes, and States. Yani kama kwa sababu mimi naizingatia Wikipedia, lakini inabidi nikaifanyia kazi iwekwe vizuri zaidi.
Kuna nyingine inabidi tukai update eh?
Yes.
Okay. Inabidi sasa session inayofuata inabidi nije nyumbani tuangalie kabati tuzipitie.
Ya, karibu, karibu sana, karibu sana.
Inabidi tufanye hivyo, au sio wazee?
Tena umenikumbusha zingine za kushirikiana na FA ana tuzo ambazo inabidi zikae kwake mwaka zirudi kwangu. Lakini naona kama kajisaulisha hivi.
Kwa mlikubaliana tuzo zinakaa mwaka mwaka ambazo mlishinda pamoja?
Yes, yaani ulipoongea mambo ya tuzo na nimekumbuka hapo kuna habari ndio hiyo kama tatu hivi. Inabidi sasa zamu yangu nikae nazo pia.
Inabidi ukae nazo eh? I say safi.
Zingine hazikuonekana kwa sababu Ambwene hakupiga nazo picha ile amelala nazo kitandani.
Ah, iko hivyo. Na kuna moja pia nikienda Uganda inabidi nichukue, kuna tuzo moja pia kwa Uganda pia ya Pound.
Unamaanisha nini bro?
Pound nimeshinda kama mara tatu ya.
Yapa.
Kwa hiyo kuna moja sijaenda kuichukua lakini iko.
Okay.
Yes, alafu kuna moja ambayo tulifanya pia na Utake Anthem, tulifanya wimbo unaitwa Utake Anthem, mimi Babaluku na Jua Kali.
Kwa zaidi ya award 30.
Jua Kali.
Yes, ilishinda East African Best Song, Hip Hop Song. Iko Uganda. Kwa hiyo Babaluku naye ajipange.
So Ambwene Yesaya AY ana zaidi ya tunzo 30 ndugu zangu.
Yeah.
Hapa ni kwa ufupi tulikuwa tunajaribu kuzungumzia pia. Rashid, huko mzee?
Yeah. Fresh kabisa.
Ah, poa bwana. Uko umelala ni? Kama nani bwana, matajiri bwana.
AY kawai kabla yetu. AY mnyama kabisa.
Ah, kabla yako, sio kabla yetu.
Kabla yangu au vipi?
Mimi napenda kutokuwa na pressure kwenye muda.
Sema kabla yako.
Oh yeah?
Yes.
Na sio kwenye interview tu, hata kwenye kusafiri, kwenye vitu vingi, yani sitakagi pressure na mtu.
Safi, safi.
Kwa ndio maana hata nilipofika nimwambia Jabiri, wewe take your time, mimi niko na.
Uko, yani wewe uko kama mimi.
Yeah.
Hauko kama Kipara hapa au Yuzo. Sio wamekukuta. Wamekukuta masela. Hapo unajua nephew, oh, si my dad nini. So AY, bana, sisi leo tumekukaribisha kwenye The Classic. Najua ni mara ya kwanza bana EFM.
Yes, kabisa.
White House. Kwa hiyo leo umetutembelea studio kali.
Yeah. Studio kali, wazee wa kazi. Mmetisha, mmetisha kabisa.
Sasa kama master
I don't think kuna studio kama hii East Africa yote.
bas, kama master amesema.
I'm sorry to say that, but you know what I'm saying?
Master anasema hadhani kama kuna studio kama hii Afrika Mashariki.
Kiboko kabisa. Yeah.
I say, sasa master, wewe ili jina hili ulianza nalo tu AY.
Yes.
Najua katika watu ambao majina yao hawajawasumbua watu kuyajua alikotokea ni AY, si ndio eh?
Yes.
Yani Ambwene Yesaya just like that.
Easy.
Lakini huwa una tabia za kuficha ficha baadhi ya vitu. Unajua imetuchukua miaka mingi sana kujua kama ulisema kwenye habari ndio ulisema cousin badala ya watu walikuwa wanajua maze, kumbe ukasema kazi.
Cousin si binamu ni FA.
FA, yeah. Ah, sasa sisi tulikuwa tunajua unasema maze, kumbe
Yeah. Yeah, ni kama ile nampenda sana jinsi alivyo, nitafanyaje? Alafu watu nasema anama pause, lakini ni patamu hapo.
Mbona sasa ndio maana nikasema katika haya majina yako sije kama kuna kitu ambacho kingine hebu leo tuulize kabisa nini ambacho unatuficha katika haya majina AY Z
Mimi majina yangu yote yani hizi AKA zinakuja na watu, sijiiti mimi mwenyewe binafsi honestly. Kwa mfano Mzee Commercial ni P-Funk.
P Funk, okay.
Yes, Mzee Commercial ni P-Funk kwa sababu P-Funk alikuwa anapendaga sana kutushindanishaga. Kwa hiyo nakuta rappers wanakuwepo pale na mimi nakuwepo pia, zinapigwa ngoma. Sasa ilikuwa mara nyingi anapiga hardcore watu wanaenda. Pigwa sijui nini watu wanaenda. Sasa ikipiga matongue twist yale au nyimbo za kuimba hivi, unajua unaweza kufanya slow flow and then ukaput a melody juu yake, ndio akawa anasema ehe.
Yes.
Sasa ilikuwa nikiingia nasema wa commercial.
Kaje.
Okay.
Sasa ni sawa sawa na Zee.
Z, okay. Z, yeah, ndio.
Zee ni Makochali. Ni kwamba alikuwa anasema mzee fulani hivi kaingia hapa. Yaani ni kwamba kila swali linajibu. Yaani wakiniuliza kilimo, wakiuliza mambo ya anga, sijui wakiuliza nini, sio mimi nasomaga vitu kibao. Yeah, kwa hiyo pia ilikuwa inasaidia sana jamaa sasa, mzee fulani hivi anaingia. Yaani ukiona unaingia tu jamaa anakuambia mzee fulani anakuja.
Z, okay.
Kwa hiyo kama mzee akija akasema sasa wewe sio mzee, wewe ni mzee.
Yeah. Mimi nilikuwa na wasiwasi nikasema bwana ile ZEE ile isije ikawa ina kitu.
Ah, kitu gani?
Mimi sijui bana. Mimi nauliza. Au unasemaje wazee?
Hamna. Yeah, kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Unajua unaweza ukawa unasema, unaweza ukawa sisi tunasema Z, kumbe inatamkwa Z, alafu kumbe ana siri zake kazee ka Z E E.
Oh, kuna watu wengine especially wa Nigeria nitazi naambia come on man, hii ni mzee. Zee ni TV kwa India huko sijui naionaga.
Sure.
And then ya mwisho ni Master. Master ni mwanangu mmoja tu Edwin ndio anaitaga tu Masters. I don't know. Tabidi nimuulize siku moja. Master by imeenda mpaka ikawa sasa.
Mpaka imekaa. Oya master vipi?
Yes. Yeah.
Aha.
Bado moja, bado moja.
I think na black belt ya kila kitu. Ya mwisho ni
Bado moja mzee, bado moja.
Toyoyo.
Toyoyo.
sasa hiyo ni jina la Dazi.
Ah, Bidazen.
Kulikuwa kuna mtoto mmoja yuko mtaani. Sasa hivi check Bobu kweli namwangaliaga tu.
Huyo Toyoyo mwenyewe.
Alikuwa kana kajaa vumbi sana. Sasa kwa hiyo mimi na Dazi tulikuwa tunakaa mtaa mmoja Kijitonyama kule.
Kwa hiyo akaamua kupachika.
Kwa kila mmoja alikuwa anamtania mwenzake, lakini mimi ndo nilianza kumuita yeye.
Ah, okay.
Sasa kwa sababu yeye yuko kwenye media, inakuwa rahisi kuni attack mimi ionekane la kwangu, lakini ni la kwake yeye.
Ah. Watu wanasema kuwa sisi watu wa media tunawaonea watu ambao hawana pa kusemea, ila wewe unapo pa kusemea. Kipiga mstari mmoja tunaishi miaka 10, 20, 30, 50. Kwa kama ukiamua kumpasua mtu.
Kama unavyompasua mzee wa kazi.
Mzee wa kazi yupi? Baki mimi.
Nani? Nani Pala au?
Huyo huyo. Ah, jamaa kamuonea. Bei ile mitama.
Pala anakausha tu. Anamcheki ange 18 zake.
Para alikuwa Ivory Coast sasa hivi ilipo, yaani akirudi huko anaweza kaja na ubishi kama kilo 8. Kwanza sasa hivi Para ananunua ugomvi ambao haumuhusu yani. Umeona?
Mtu wa ligi huyo.
Yaani Para sasa hivi uko upande wa Dulla Makabila. Sasa anamuuliza Para, wewe mambo yanakuhusu nini? Yeye yumo.
Hataki kwa blaza yake nini?
Kanunua ugomvi wa Dula. Para kavu sana. Anyway, Para, salamu zako bwana kutoka kwa Ambwene Yesaya hapa AY. Na najua ukirudi tutakuona. Para lazima tuonane naye. Tuna miadi naye Para.
Hamna shida kabisa.
Tuna miadi naye Para. Sasa sawa. Bana, sisi tunaanza bana, na tunaanza na Classic Gem of the Hour number 1. Na hopefully na huyu mzee tunaweza tukaenda episode nyingi sana, lakini wacha tuanze kwanza hii ya kwanza tuione itafikia wapi. Wimbo unaitwa Ni Raha Tu, au sio bwana? Hii ni original version, si ndio? Ya kwanza kabisa. The first one.
Yes.
Sasa AY leo tuanzie, hebu ni turudi nyuma kidogo. Unajua this song ilipokuja kutoka kuna watu ambao walikuwa tayari wanakufahamu, au sio, kupitia crew yako ya awali, na kuna wengine ambao ndio kama walikuwa wanaanza kusikia, unaona bwana, lakini swala lilikuwa style. Unajua kwamba hii style ilikuwa ni ya kipekee sana. Walau mimi nataka tuanzie kuanzia inspiration, mpaka umekuja na kina Bafu wale na nini ile mpaka kuja kuwa na hii style.
Ilitokea wapi mwanzo, ulianzia wapi, kiini chake hasa? Manake kwa mtu ambaye unajua sio kama na tunakandia na nini, lakini stories zinasema jamaa alizaliwa Mtwara, unajua na nini, na kwa sababu hiyo miaka ya nyuma utandawazi haupo kama tulivyo nao sasa hivi, kwa kumpata mtu akawa yuko perfect kabisa kwenye rap, akawa na mastyle na nini, anacheza kwenye beats kiasi hichi, haikuwa kitu cha kawaida sana.
Yes. Cha kwanza ni art kwanza. Ni talanta. Unasema talent, eh?
Talent, yeah.
Ya kwangu binafsi pia. Kingine ni kwamba kuna style alafu kuna content. Watu wengi zamani ilikuwa ni ile ukimwi unaua, ne, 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 unaelewa?
Yes. Yeah.
So I was like, no, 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 let me ngoja niingie njia nyingine, nichukue lane yangu tofauti, at least watu wa pay attention kwenye aina zingine za muziki. Na nadhani ndo nyimbo ambazo yani katika nyimbo za mwanzo kupigwa Club Billicanas, watu wakabugi nini, wanacheza nini za nyumbani, nao pia ni raha tu ipo.
Za nyumbani. Yeah, of course.
Na kingine cha haraka haraka ni kwamba ndo wimbo wangu wa kwanza kama AY as a solo artist, baada ya kukutana na P-Funk, alafu P-Funk akasema I think wewe unaweza kufanya kazi kama solo artist.
Yes.
Kwa hiyo nikaongea na Buff G na Snare, waka bless, mimi nikaamua kufanya mwenyewe. Lakini ni kwamba huu wimbo nilivyoenda studio, unajua kuna ile kujiongeza zile nini, kamchukua mwanangu Admad.
Hardmad, yeah.
Ndio maana anasema Hardman na mimi tumechill ngoma nzito.
Yeah, Hardmad, yeah.
Sasa nilikuwa nataka Hardman ndo apige chorus. Mdachi akasema mimi nimekuita wewe, maliza mwenyewe.
Wacha.
Kweli, kwa hiyo sikuenda na wimbo, ilipigwa beat ikabidi niandike hapo hapo.
Okay.
Sasa ilikuwa ni opportunity ambayo kukutana na Mdachi, hiyo ni 2001, sio mchezo. Na 2001 mwanzoni. Kwa hiyo ni 2000 mmetoka tu 2001. Kwa hiyo ili kumfanya P-Funk aweze kunipa nafasi zingine, inabidi nimfanyie kazi ambayo imenyoka.
Yes.
Ndio maana ukisikiza nimefanya chorus and then nikafanya verse tatu nimeziandika, alafu zote wakati wa kurekodi kuacha chorus ambao lazima mfanye ni raha tu, alafu baadaye unaitikia raha tu, then again me sky macho juu macho juu.
Yeah. Yeah.
Lakini ukisikiliza hakuna backup kwenye verse zote tatu, na zote nilipiga one take.
No.
Nope.
Na ndio maana nilishasema kwamba P-Funk hakuwahi kunilipisha.
Noma sana.
Hakukulipisha. Ulisema that day.
Akasema huyu sasa, huyu mtu mbadi kaingia.
Kakubali.
Ya, sasa ikirudi kwenye style. Kwenye style ni kwamba mi ni mtu wa West Coast zaidi.
West Side.
Yes, West Side, lakini Ghana sikiliza East Coast pia.
East Coast, yeah.
Ingawa huko Bongo Bongo ni West Coast. So West Coast huko kama hamna beach la West hivi. Hamna beach la West. So mtu ambao nilikuwa nawasikiliza ni Snoop Dogg, unajua Warren G back in the days, House of Pain, wakina Vanilla Ice. Ukija kibongo bongo sasa nilikuwa nasikiliza kina Saigon, wakina Sauce B, wale wana slow flow, lakini wakati una flow unakuwa unaweka na melody ndani yake.
Sauce B.
Sasa hauwezi kuwa unasikiliza wale alafu wewe ukienda kudeliver kazi yako ni lazima nao ujiongeze kidogo, ujitofautishe.
Okay.
Sasa inaenda inakuwa automatically na una switch, baadaye unakuwa sasa una identification yako binafsi.
Okay.
Yeah.
Sasa umemtaja P-Funk hapa, na that day pia ndo ulituambia kwamba hakukulipisha na nini. Kuna jambo moja niliwahi kulisikia, naomba leo ulitolea ufafanuzi.
Sasa
Wanasema ulipofika town hawakueleza kutokea kama, manake stori zako hapo utatuambia. Unajua mimi ni Mtwara kidogo na kwingineko,
Nimekaa karibia mikoa yote.
mikoa yote hayo.
Ndio Fidi anasema kila tukienda mkoa fulani, huyu hapa, unajua masela mtaani. Asa mtu wapi? Kila sehemu mtu hapa.
Yeah. So wanasema mara ya kwanza ulifika Bongo Records, lakini hakuwa anakufahamu. Sijui kama ni baada ya, nafikiri kabla ya mbanga za SOG na nini, hakuwa anakufahamu.
Alikuwa anifahamu.
Alikuwa akufahamu. Hivi ni kweli kwamba watu wanasema ulifika ama late ama nini, akasema bana inabidi tuonane kesho, na haukuwa pa kwenda? Hiyo story haikuwa hivyo.
Nadhani haiko sawa. Na wimbo wa kwanza kwa P-Funk ndio maana akasema wewe inabidi uwe ni raha tu, ni wimbo wa pili kwa P-Funk.
Okay.
Wimbo wa kwanza unaitwa Tumepigika wa Juma Nature.
Kwa sababu mimi na Nature tulikuwa washikaji.
Yes. Yeah.
Yaani hata zile mbanga za East Coast ni nini, hata kuna siku zile ngoma yani imechachamaa kweli kweli. Mimi na Nature tuko zetu Kurasini, kijiji cha wavuvi, tunakula, mhudumu akasema, "Nyie mbona kama mnatudanganya, mbona huku mnasikia mnagombana hapo hapa mnakula?"
Yeah, sure kabisa.
Yeah, so Tumepigika nilipiga one take. Pale sasa aliponipa, baada ya pale sasa nilikuwa nishakutana naye Billicanas wakati ule Jumapili kulikuwa kuna vitu ile talent search or something kila Jumapili kwa
Yeah.
kwetu kutana Osho. Akalisema wewe ndio wai eh. Ni kwa sababu wakati ulikuwa nimefanya ile sio kila siku mambo bang bang, sio kila. Sasa ile ilikuwa unique dogo pia, haifanani na nyimbo nyingi za Kibongo Flava. Ile ilikuwa tumefanya na SOG as a SOG.
Yeah.
Kwa hiyo akasema inabidi tufanye kazi wote. Lakini Nature ndo akanipeleka kwenye collab ambayo nilifanya mimi, Nature na Luten Kalama.
Okay.
Wimbo unaitwa Tumepigika. Kwa hiyo hapana kama kusema nikuja kwa Majani lazima zile za kudundishwa getini.
Yeah.
Ai, lazima wote. Na sio zile tu, hata kwenye radio stations.
Yeah.
Mimi solo, Nature, Buff Disney tumeganda sana kwenye mageti ya radio.
The radio, okay.
Na unakaa mpaka uje upate interview hata baada ya mwezi. Ilikuwaga hivyo, yeah.
So that is to say kwamba kupitia ule mgongo wa Nature ndo ikawa chance baada ya kupiga ile kazi.
Yes, Na honestly kabisa sikudanganyi, Nature ndo alimwambia oya, huyu unamrekodi lini huyu? Yeah, namuitaga Malota Soma.
Boss Jackla. Bana, shout out to Juma Nature bana. Yeye ndo alichezesha, si wanasema alichezesha.
Aya, lazima kwa sababu yeye ndo alikuwa prince pale.
Of course Mdachi alikuwa anamkubali.
Mdachi ndo king mwenyewe, prince ndiye Nature.
Yeah.
Na nyimbo zilipotoka ilitoka Jinsi Kijana.
Oh, yeah.
Angalia mawe yaliyotoka yaliyopelekwa redioni, lakini kama nakumbuka vizuri ni kwamba kulikuwa na launch kati ya Soloteng na Juma Nature, au ni ya Juma Nature peke yake, lakini I think ni Soloteng na Juma Nature, Poolside.
Yeah. Poolside, yeah.
Jinsi Kijana na ile na Minanata, ile Vina utata, alafu na Niratu.
Na Minanata. Vina utata hiyo. Yeah. Ah, zilitoka kwa pamoja hiyo.
Sasa Majani kwa kuna kati mtani we ni wewe uzindui kitu alafu ngoma yako mbona linapata.
Okay, ladies and gentlemen, tuko na AY hapa na Nature ametajwa kwenye hii remix.
Yeah.
Sasa hapa ndo nilikuwa nataka, kwa sababu umeshasema Nature bwana ndo alikuwa daraja la kupitia pale kwa bwana P Funk. Lakini humu ulikuwa na mpango wa kufanya naye, sio? Maka umemtaja kama niko na Nature something like that.
Kwa sababu nilikuwa nishafanya naye Tumepigika. Na hii time nadhani ndo tulikuwa na huko nilimtaja kwa sababu tulikuwa tuna hang wote.
Ah, okay.
Yes, and then Mariam Complex, Mungu amrehemu.
Yeah, rest in peace.
Yes, yeah, so bwana Simon bana ndo nilikutana na nilimsikia kwenye wimbo unaitwa Sikia wa Star Thomas.
Simon Sai.
Sikia ni mimi nayekupenda.
Yeah.
Yes, nikaona mbona kama Mnyamwezi hivi.
Mnyamwezi sana yani.
Nikasema bwana Vampo nje mjoto nani.
Vamponji ulikuwa ulimpachika yeye, sio?
Ndo jina lake. Yeah. Vamponji ni mimi, Vamponji ni Simple X, Vamponji ni J Mo. Jina lina watu wengi.
Ah, okay.
Kwa watu ambao wanaelewa Vamponji ni. Anyways, yeah, tuishie hapo.
Tuishie hapo, sio? Yeah.
So nikamwambia, nikamtafuta kwa kupitia nadhani ni X, kwa sababu alisoma na Simple X.
Yeah.
Na sisi wote tulikuwa kama wadogo zake profesa. Ndo nikafanya naye Niratu. Yes, and then kwenye Niratu kitu ambacho kilinipa confidence ya kufanya nyimbo za kuimba ni hiyo chorus.
Ah.
Alright, joke about the time.
Yeah.
Sasa mwaka mimi najuaga kuimba kidogo. Ngoja ni.
So hapa ndo ulianzia.
Yes, ndo yule ikaja. Nampenda sana Jezali.
Yeah.
Yeah, lakini kona let me try.
Yeah. Okay.
Ndo baada ya Niratu ndo tukatoa yule.
Yule.
Kwa hiyo tulipofanya hii nani Niratu, tukaenda tukawa tunazunguka na profesa kwenye tour yake ya Machozi Jasho na Damu. Na pia alikuwa mimi na Complex pia tulikutana kwenye Nawakilisha.
Yeah. Ah, hatari sana.
Yes, kwa hiyo tulivyoenda Mwanza tulikuwa tuna show nyingine Mbeya. Kwa hiyo mimi nilikutana na Davilata.
Ndo akashoot ile video ni Ratu. Yes.
Okay. Video fulani hivi.
Lakini aliyo shoot ni big boss moja yuko Azam pale. Sasa hivi ni big boss.
Ah bwana. Tupe jina.
Ndio mkumbuka haraka haraka. Kwa hiyo tuendelee tu hapo.
Okay, sawa sawa. Video fulani hivi ya kijani hivi. So,
Watoto wanatembea tembea hivi wanarudi nini?
yeah. Mambo ya green.
Ni haya wa Azam.
Okay.
Yeah.
Kama mfahamu Yaya ndo alishoot, yes.
Yeah. Okay. So, nini kilisukuma the remix? Ushikaji na Complex ama na ukizisikiliza vizuri sometimes watu wanazichanganya kwanza.
Oh.
Watu kuna ambao wanajuaga ni moja. Si unajua eh?
Yes.
Alafu wale ambao walizoea ni kama vile wengine hawajui ipi ni remix, ipi ni original.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
You know, kufanya remix ni kujikosoa kwanza.
Definitely.
Yaani unafanya original ngoma likalia. Kwa ukija kufanya remix ni kama uko katikati ya kuua wimbo au kufanya wimbo uwe mkubwa zaidi ya ule ambao ni OG. You know? Kwa hiyo mimi na bahati pia ya kufanya remix ambazo zina hit zaidi. We chunguza remix ya Nira 2, remix ya Leo nami nasema leo, umeelewa eh?
Leo, yeah.
Remix ya Zigo,
Zigwe.
Zigo.
You know?
Yeah.
Sizigusi, sio kila wimbo lazima uguse remix, lakini ukifanya remix inabidi ufanye remix ambayo lazima ifunike ile ya kwanza, kwa sababu nini maana ya kufanya remix na ufuniki? Inakuwa it makes sense, you know?
Oh yeah.
Kwa hiyo niliamua kujichallenge kwamba let me do a remix sasa. Yeah, na nimchukue Complex, lakini ndo maana mimi ni mpenzi wa Ni Raha Tu OG kabisa, kwa sababu ina memories nyingi na mimi, lakini remix ndio hit zaidi.
Of course, yeah. Of course, remix imehit zaidi.
Yeah. Yeah.
Ila wale tunaitwa maniga hip hop, kila wanaposikia OG kuna ule mfumo tuna usimtanie wewe.
Hii ndo yenyewe hii.
Eh?
Lakini majority walipenda remix.
Remix.
Yeah.
Ukizipima ni nani sana.
Yes.
You know, sawa, nenda tunakimbia kidogo kidogo.
Hamna shida.
Complex.
Yes.
Complex anatajwa kama ni mtu ambaye alikuwa ni mwenye uwezo wa juu sana. Unajua kama kwenye masuala ya production na nini. Na kwenye rap kidogo mlikuwa mnafananishwa.
Hadi sura.
Yeah, mpaka sura. Na kuna wakati wengine wanasema ah, ndugu nini unajua.
Yeah. Sababu alivyoanza kudate na Mariam Vivi, Mungu amrehemu.
Yeah.
Mimi ndo nilikuwa kwenye gazeti.
Ah, kwamba bwana AY atoka na mtangazaji.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo can you imagine?
Yeah.
Kwa hiyo sasa ex, unajua Vivi yeye alikuwa anasoma mkoa, mimi tulikuwa tunajuana na Vivi long, long, tulikuwa tunafahamiana long time.
Yeah.
So mtu alikuwa na date na Vivi ndo alinipigia simu.
Oho.
Ex wake sasa.
Eh.
Oya, mbona amekutundika?
Una hili wala lile.
Ya Shigongo wale.
Kwa hiyo umeamua kuchukua shemeji yako au sio?
Wameweka sura yangu baada ya Complex. Ndio nikajua kumbe unajua huwezi kujua mtu unafanana naye vipi.
Yeah. Na Complex ni kweli mlikuwa mnafanana sana.
Yeah, so na pia kwenye production mimi naamini kwenye mgawanyo wa kazi kwamba mimi ningekuwa producer kama ningeamua hata kufanya production au kuweka hata vocals ningeshajua long time. Lakini nilienda naye kwa Amit Mento, Amit ndo akamtrain na akafanya pale Backyard.
Ah, kumbe ni Amit alimtrain nani eh?
Yes, yeah. Na tumefanya nyimbo nyingi ziko ndani.
Okay.
Kama nyimbo 5 I think au mimi na yeye. Yeah, zingine ziko ndani. Ingawa kuna zingine ambazo tumefanya kana Zaibi, tumefanya nini, yeah.
Unadhani you know, kwa sasa hivi watu wa unajua kama wewe na FA ni kama Yin Yang, yeah.
Yaani ndio ilikuwa combo hiyo. Method Man na Redman au Snoop Dogg na Dr.
Na Redman.
Dre.
Yeah.
Sasa ndio ilikuwa ya kwanza, ilikuwa ni mimi na Complex, yeah.
Na Complex.
Bahati nzuri sasa.
Unadhani pengine Mungu angempa uzima mngeweza kuwa mngeenda mbali zaidi.
Tungetoa mashine nyingi sana. Yes, kabisa, kabisa.
So nafasi yake ikawa replaced na Mgosi.
Na Mgosi, yeah.
Anyways, kwa msikilizaji huwa sometimes tunamgusagusa Complex, lakini kusema kweli alikuwa ni hatari. Sijui uwezo wake wa kurap because mlikuwa mnashindanishwa, nakumbuka kwenye hiyo remix, kwenye remix hapo.
Yeah, kwa mfano nawakilisha.
Nawakilisha wakati na record, nakumbuka moment yake ni kwamba P-Funk alikuwa na tabia moja kushindanisha watu. Kwa hiyo kwa mfano hapa studio wote tunaenda kurekodi wimbo, lakini hatusikilizani. Yaani hamna mtu anamsikiza mwenzake. Kwa hiyo we Jabiri ukitoka studio na P-Funk anakuja nyumba, mama yangu mmeisha nyinyi. Ule sasa kwa hiyo ukienda anakusikilizisha ile line mbili za mwisho, alafu wewe ndo unaingia. Kwa ile wimbo mpaka umekamilika ndo tumesikilizana.
Yeah.
Na pale pale kwa uwezi kuuza nani siri za jeshi yani. Yani kuna ile leo na kila mtu complex yote usije ukanimaliza hapa umeona.
Do.
Kwa hiyo hivyo.
Lakini nafikiri Majani alikuwa anajaribu kufanya track liwe babu kubwa zaidi.
Especially na kujenga, sisi wote ni wapinzani. Yani sisi ni wanasema nini? Ni competitors.
Kuweka ushindani.
Yeah.
Yani ni kama radio zile.
Yeah.
Mnaweza mkakaa wote nini, lakini kuna vitu ambavyo hamwezi kupeana na nini.
Of course.
Kwa let's say hata mimi na Fidi au mimi na FA au mimi na competitors, lakini pale ni kwamba Majani alikuwa anatengeneza kitu kwamba tufanye kama ushindani, lakini ushindani wenye tija zaidi. Yes.
Yeah. All right.
Yeah. Yeah.
By the way, ulikuwa unataka kufanya Raha 2 original na Hardmad.
Okay, ebane.
Yeah? Remix ikaja. Kwa nini hukumfikiria Hardmad kwenye remix?
Ni kwa sababu ya aina ya beat ilivyokaa.
Yeah.
Kwa hiyo Adma tukaja kumweka kwenye dakika moja.
Ah, okay.
Dakika moja.
Kwa hiyo unaona hata kwenye dakika moja alifit.
Sawa, sawa, sawa.
Yeah, yes. Bado mko kwenye raha tu na muda unaenda.
Ndio, ni kweli. Yeah, ndio watu wanazimaliza. Sasa kuna Raha tu remix, alafu kwenye album kukawa kuna Raha Kamili.
Yes. Raha Kamili, yes.
Yeah.
Na nani anaitwa
Ambapo ulikuwa kama ukizisikiliza kama same topic hivi, kama same flows hivi.
same topic, lakini beat ilikuwa tofauti na ile beat alitengeneza Abdiel Mengi ile.
Yeah, beat ilikuwa tofauti.
Alitengeneza Mchanga wa Macho, alitengeneza nini inaitwa Raha Kamili, na alitengeneza Safi hiyo.
Okay.
Na alikuwa na touch fulani hivi ziko kama za kina Pharrell hivi.
Yeah.
Yeah, alikuwa na vitu tofauti na kina P-Funk na nani.
Yeah. Of course, he was ahead of time yule jamaa.
Yes. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nikaamua kumchukua bi mkubwa Rehema pale aimbe imbe kidogo pale. Ndio pata pata Raha Kamili, alafu na Safi hiyo pia.
Hilo swali tulimaliza hapa hapa. Lakini baadaye nafikiri tutatufafanulia. Kuna nyimbo nyingi sana ulifanya naye Bi Rehema, sijui
Nilifanya naye Raha Kamili na Safi hiyo.
Safi hiyo.
Safi hiyo.
Yeah.
Alafu kwenye albamu yake kuna vitu vitu tu nilikuwa kuongeza ongeza, lakini sikuimba kwenye albamu yake.
Yeah.
Ambayo ile albamu yake ilikuwa nzuri sana.
Of course. Yeah.
Sana sana. Yeah.
Shigongo akuleta mzogo hapo kidogo.
No, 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 no. Ah, yule mdogo wangu huyo basi. DJ Ray C.
Hilo swali kanituma
Yani
Ah, wewe si usiki bwana.
kantuma Rashidi kwamba
wazee mnanisingizia. Alafu wewe mzee wewe unaangalia.
Anyways, shout out to our sister Ray C bwana. Sisi tunampenda. Tulikuwa tunauliza. Wakasema mbona
No, wallahi, yani East na West kabisa.
Ambwene akiweka hivi unamsikia ana yupo yani.
Ah, no.
Kidogo unamsikia yupo pale.
Ah, no, kwa sababu zamani kulikuwa kuna uchache wa waimbaji. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka nao wao wao sana sana yani.
Okay.
Kuna Ray C, kulikuwa kuna Lady Jaydee, kulikuwa kuna Stara, alafu baadaye ndo Enika akaja.
Jide. Yeah.
Alafu kulikuwa kuna Fina Mango, unajua.
Yeah.
Sema Fina alikuwa natamani sana kufanya naye kazi, lakini ndio hatukuweza kufanikiwa kufanya kazi. Nifanye mimi wimbo FA na Fidi. Why watu wanakimbilia kwenye kufunikana? Kwa sababu end of the day tunavyoenda studio tuna lengo hili, kutengeneza muziki mzuri.
Moja.
Of course.
Hatufanyi mashindano pale. Tunachotaka ni kwamba tufanye muziki. Nimeona hiyo sana, alafu nilikuwa sijawahi kuiongelea sehemu. I think hiyo mentality inafanya tukose collab nyingi pia.
Yeah.
Sometimes inaweza kufikia ni ego, lakini sio ego. Ni kuwa yani ndio maana tulikosa makolabo yale yani ya kutoka ile official kati ya Lady Jaydee na Ray C. Hamna collab ya Fid Q na Joh Makini. Hamna collab ya Zuchu na Nandy. Hamna collab ya Beyonce na Rihanna. Yaani kuna hiyo mentality kwa nani atafunika mwenzake, lakini I think ni vizuri kama tukiwa na mentality ya kwamba hawa watu wafanye kazi alafu itoke. Sasa kwenye Kwenye nani, kwenye kwa mfano hiyo nilikuwa nataka sana nielezee kwa sababu nilishai kuifikiria.
Yeah, sawa.
Nilishai kuifikiria hiyo kitu. Huoni sana yani kama collab ikitoka unakuta hata hivi nani kamfunika nani? Come on man. Hii ni kwamba kila mtu anaimba maneno yake, kila mtu anaimba lyrics zake, as long as msiachane sana yani kwenye vipaji. Unaelewa eh?
Yeah.
Yes. Tukirudi kwenye
Okay, kuna maswali mawili hapa ambayo tuta kwa sababu moja wapo linakuja kwenye hii session hapa ya kuwa promoter hiyo.
Yes. Oh.
Yeah, alafu labda ili la collab na T-Pain.
Okay. Sasa ya promoter sio kwamba nilikuwa naandaa shows, ni show moja tu.
Maana ili
Watu wameshinda hiyo hiyo.
Mzee alimpiga ada, lakini nikiangalia ada ilikuwa itoboi.
Kwa hiyo ulipiga ada ukaona wenzetu.
Bana miaka 14 hiyo mzee wangu. Kapiga hesabu kwa hii hela inabidi izunguke hii. Sijui yani mpaka leo sijui akili kwa inatokeaga wapi.
Si biashara mzee.
No, miaka 14.
Ah, si ndio?
Miaka 14 kwa form 1 unajua.
Sawa. Si akili za pesa.
So nilichofanya ni kwamba nyumbani nimetoka, wanajua sasa huyu kashasafiri, kumbe nimepanda basi nikafika sehemu nikashuka. Nikarudi Dodoma hiyo. Kwa hiyo nikachekecha hapa hapa tunafanya nini hapa, hapo ndo yamenikuta inalia balaa. Kwa hiyo kuna mshikaji wangu mwingine anaitwa Jof, alafu Jof akawasiliana na jamaa mwingine yuko Temeke anamjua KR, KR alikuwa aje na Doto, Doto kashindikana ikabidi aje na Inspector. Ndio mara ya kwanza najuana na Inspector na KR. Mapromota anakuja wana maana madogo tu. Goma likapigwa, goma likaitika. Ah, lilipoitika kesho yake ikanyanyua, kaenda zangu shule.
Bana. Kwa kuondoka na mkwanja wa kutosha.
So yes, yani ilibidi ile ile izunguke ili iongezeke zaidi, yani sio mara moja wala mbili.
Sasa noma sana.
Kwa hiyo ndo ilikuwa ni art ya kusurvive.
Yeah. Sure.
Yes.
Safi sana.
Alafu kwenye swala la collab ni kwamba nimefanya collab nyingi, nimefanya collab na artist wakubwa wa Japan.
Japan.
Artists. Yes, nilifanya na Tiger, nilifanya na T-Pain, nimefanya nini. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa kama natumia nguvu nyingi, alafu watu masikio yao yako nyuma sana. You know? Kama ile nilivyofanya Sean Kingston, nilivyofanya na Romeo. Kizazi kipya cha wakati ule, wakati natoa na Romeo. Hata wa Nigeria walikuwa hawajaanza kufanya collab. Kuacha kizazi cha zamani.
Yeah.
Sababu naweza kusema Angela Kikiju, labda Angela Kikiju alishafanya na nyingi.
Na kina Youssou N'Dour.
Lakini naongea kwa sisi.
Yeah.
Kwa sababu baada ya mimi kutoa, baadaye mbele kidogo ndo P Square akatoa na TI.
Yeah.
You know, kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigeni sana. Na kingine kwamba kuna hata ile kama mimi nilivyotoa na P Square, radio moja kubwa hapa niliwasikia hapo kama miaka miwili hivi nyuma au mitatu, wanapiga muziki wanasema, hey, ile ngoma ya na P Square kama la leo hivi. Huyu jamaa alikuwa mbele ya muda. Nyie ndio mlikuwa nyuma ya muda. No, I'm telling you.
Yeah.
Ile speed ingeweza kupata booster ya wasanii. Hata wasanii wengine walikuwa hawaelewi.
All right.
Ni kama hata wakati naanza kufanya kazi makolabo na Kenya na nani. Mmoja hapo namtajaga DJ Venture. Ah, hizi sasa Namwambia sasa hivi namtaniaga, wewe mzee unakumbuka zamani?
Unatuletea kapuka mzee. So Venture alikaa hapo kwenye hicho kiti.
Umeona? So ikabidi zikae ndani, ziko ndani, nyimbo nyingi ziko ndani.
Yeah.
Na nyimbo nyingi sasa za international nazo ziko ndani.
All right.
Mimi na kazi na yani baada haijafika ile unajua kwa ngoja nikwambie kitu ambacho kinachonifurahisha sasa hivi.
Why usitoe?
Unajua mwanzo ilikuwa culture ya Afrika na culture ya wapi inaitwa? Ya Marekani kwa mfano, wasanii wa Marekani. Ni kwamba mkifanya ni kama tu mnaunganisha verse mbili, chorus, goma limeisha. Nilipoanza kuona vitu vimeanza kublend sasa, yani kuanza kuendana, ni wimbo wa Meek Mill, nani, wimbo wa Davido na Meek Mill.
Na Macmillan.
Ndio nilianza kusikia sasa sound zinaanza kuendana. Umeona? Kwa sababu zamani ilikuwa lazima ufanye na beat za kule pia, kwa sababu ya quality na nini. Siku hizi mtu ana, especially wa Nigeria, wana rekodi, wanaenda kule wanapiga na kina Chris Brown, inachukua enda Colombia au Sweden, inapigwa mastering. Kwa sababu kimsingi kwa sasa hivi kwanza ni quality. Kwa hiyo sasa hivi ukisema unatoa labda uende ukairekodi tena au uchukue sauti yake ufanye tena production.
Oh.
Kwa Sababu siku hizi kuna mtu mmoja nishaka naye wa radio za kule alisema kitu kimoja. Mimi nasikiza nyimbo nyingi wakati kuzipitisha zingine zipigwe radio. Lakini unajua mimi ninachozingatia ni quality.
Yeah.
Na nyimbo 1000 nitasikiliza wimbo dakika moja? Hapana, nasikiliza 10 seconds. So cha kwanza nasikiliza tu wimbo unavyoanza na quality. Na wanakuwa na vipimo vyao wanavyovijua. Yaani tofauti na huku. Hii inapigwa iko juu, hii inapigwa iko chini.
Okay.
Yeah, so bado nataka kuendelea kufanya. Sasa kwa sababu sasa hivi hivi vitu vimeanza kuwa common sasa, vimeanza kuwa vitu vya kawaida kati ya Marekani na Waafrika. Sasa naweza kufanya. Kuna siwezi kuongea sasa hivi nafanya na nani, lakini kuna kazi nitafanya.
Umeweka kibindoni.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo what's the fate hizi ambazo umeshafanya ngoma kama alivyouliza msikilizaji?
Yaani kwa mfano sasa hivi kwa mfano ile nani nilichelewaga pia kuitoa mimi na Sean. Ilikaa kama miaka 2 nadhani.
Okay.
Sasa unapomfuata artist hata yeye mwenyewe mwanzoni, yeah. You know, yani sasa mimi urekodi na mimi miaka 2 au 3 nyuma, alafu sasa hivi niambie tukashoot video.
Yeah.
I make sense.
Yeah.
I make sense. Lakini si utakuja kuangalia tuzo. Nitakupigia nyimbo zangu utazisikiliza.
All right.